Pita sasa katika mapitio ya magazeti kwa ufupi kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Ninalo gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Mwananchi na gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo.
Okay, na katika gazeti mimi na gazeti Habari Leo, Nipashe pamoja na Mwanaspoti, hilo likiwa gazeti la michezo.
Karibu.
Okay. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu, taarifa iliyopewa kipaumbele, TanzaniteOne sasa kuilipa fidia serikali. Hiyo iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Wanawake 500 kujadili fursa leo. Kwa kina iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Maandalizi mradi wa Stiegler's Gorge yaiva, ukurasa wa pili. Na katika habari picha pa akionekana kiongozi wa kamati ya majadiliano kwa upande wa serikali, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na mkurugenzi wa TanzaniteOne Faisal Juma wakitia saini makubaliano hayo. Katika ukurasa wa pili pia kuna taarifa inasema BOT kuuza mali za benki 5 zilizofungiwa. Na Waislamu washauriwa kutenda mambo mema mwezi wa Ramadhani, ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa michezo, JPM anogesha shangwe ubingwa Simba huo, Simba kufuata nyayo za Bayern Munich. Ukurasa wa 31 una habari hiyo kwa kina. Majimaji ya mtetemesha Pluijm, ukurasa wa 31. Yanga masharti kibao kwa Salamba. Na hizo ndo dondoo za habari za michezo katika gazeti hili la Habari Leo. Faraja kwako.
Tanzania Daima, sauti ya watu, wanaandika Nape Bashe waamsha dude, ndivyo limeandika gazeti la Tanzania Daima. Wasema bajeti ya kilimo mtihani kwa JPM, CCM yaita wabunge wake faragha. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Kesi ya Kinamboe usiku kwa usiku, wakili wao ataka wafutiwe mashtaka, atoa hoja 8. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Daktari ashtakiwa kwa kuiba moyo wa maiti. My God.
Ya, nisikie jana.
Umesikia? Habari katika ukurasa wa 17 utaipata kwa kina gazeti la Tanzania Daima.
Lakini Faraja, mtu anapofariki na moyo si unasimama.
Ndio.
Kwa hiyo sijui, nilijaribu toka jana kufikiria kwa sauti. Alikuwa na maana gani kuchukua moyo wa mtu ambaye tayari
Sizungumzi katika taaluma ya kidaktari, lakini inasemekana mtu akifariki na viungo vyake vinaweza vikachukuliwa kwa haraka zaidi na
ikiwa damu bado ya moto.
vikaweza kufanya kazi. Sitaki kuingia kwa undani zaidi.
Okay.
Lakini je, alichukua katika sura ya kishirikina au katika sura hiyo ya kitabibu?
Itabidi tusome kwa kina baadaye.
Habari kamili katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Tanzania Daima utaipata kwa kina. Marubani 788 wahitajika nchini na muuguzi afariki kwa kusombwa na maji. Pole sana. Wanafunzi watumia karatasi kujistiri hedhi. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. TRA yataifisha malori mawili. Twende katika ukurasa wa nyuma ambao huandika habari za kimichezo. Yanga yajiweka pabaya CAF. Haya. Simba washindwa wenyewe, Mo Dewji kiroho safi asilimia 49. JPM akubali kukabidhi mataji Simba Serengeti Boys. Habari kamili katika ukurasa wa 23 gazeti la Tanzania Daima. Naam. Karibu.
Okay, gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa juu anasema TRA kunadi kontena 20 za Makonda ni baada ya kutolipiwa ushuru kutotolewa bandarini, na habari kwa kina iko ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Kampuni Tanzanite yakubali kuilipa serikali, ukurasa wa pili. CCM Ukawa waungana kugomea bajeti nyeti, ukurasa wa 8. Na anasema burudani, JPM akigawa matunda kwa wananchi, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na katika ukurasa wa 3
Alinunua mapapai na ndizi alafu akaanza kuwagawia wauzaji wenyewe.
akala na watu ambao ndio. Na ni picha ambazo zime trend sana.
Yeah, katika mitandao.
Yeah. Ndio.
Vifo ulemavu kwa watu kumbana Mpina, ukurasa wa 3. Na pia katika ukurasa wa 3 anasema ubambikaji waibuka kesi ya bilioni Msuya. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe, Mo kumwaga bilioni 20 Simba akubali safari ya mabadiliko, wanachama waachiwa kazi, Rais Magufuli aridhia kukabidhi kombe Jumamosi. Yanga yabanwa tena kona, na Messi anasema ni shida Neymar akitua Real Madrid, ukurasa wa 30. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe una taarifa hiyo kwa kina. Faraja.
Haya, tangu jana nimeanza kuona simulizi ya Sugu
Okay.
Joseph Mbilinyi, mbunge wa Mbeya,
Ndio. Mbeya mjini.
kuhusiana na kuishi kwake gerezani. Sasa leo sehemu ya pili anasema Sugu aikumbuka siku aliovuliwa nguo zote gerezani. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Lakini kubwa iliyopewa uzito hapa katika gazeti la Mwananchi ni TRA yatishia kuuza mali za Paul Makonda. Ni makontena 20 yaliyokaa bandarini zaidi ya siku 90.
Na habari hiyo pia imejitokeza katika gazeti la Nipashe.
Yasipotolewa ndani ya siku 30 kupigwa mnada. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi utaipata kwa kina. Deni la taifa laongezeka shilingi 12 trilioni kwa miezi mitatu, na Lulu aonekana kwa mara ya kwanza da kifungo cha nje. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Waziri abanwa aruhusu mazao kuuzwa nje. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Hivi ni vidokezo katika gazeti hili la mbele. Naam, katika ukurasa wa nyuma Yanga jamani nini tena? Habari kamili katika ukurasa wa 40. Na Mo Dewji aingia jumla jumla Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa 40 gazeti la Mwananchi.
Naam, na mimi nikamilisha mapitio ya magazeti sasa na gazeti Mwanaspoti, likiwa ni gazeti la michezo hili. Lechantre Zahera wagombea mastriker. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti una habari hiyo. Na Yanga dakika 720.3 tu ni Yanga dhidi ya Sports FC. Kwa Pep Jose Kimenuka, Msimbazi sasa mambo ni moto, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti sema njia panda, Mourinho aonywa fainali ya FA, akipigwa na Conte itakula kwake. Charles Nicholas huyu anasema ninamwangalia Jose Mourinho upande mwingine, akifungwa atakuwa na hali ngumu na mabosi wake. Na Old Trafford yamnyemelea beki Toby Alderweireld. Hiyo ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwanaspoti, likiwa ni gazeti la michezo. Ndio dondoo za habari zilizoko katika gazeti hili.
Alikiba amefanya kolabo na Ivan Chakachaka.
Yvonne Chakachaka jana nilibahatika kuona baadhi ya interview zake.
Kwa hiyo kolabo inatoka rasmi leo.
No.
Haya, niangalie gazeti la Bingwa limeandika
Interview za yeye Yvonne akiwa anaongea na
Ita? Aha, kuhusiana na hiyo kolabo.
ujio wake, anavyomsifu Kiba na pamoja na hiyo collab ndo haswa anasema lilomleta.
Good.
Yeah.
Kwa kolabo ya Chakachaka na Alikiba hadharani leo.
Ndio.
Gazeti la Bingwa limeandika JPM akubali kuwakabidhi Simba kombe, Msimbazi roho kwatu. Mashabiki watakiwa kutapisha uwanja kwa maana ya kuja kuweka rekodi ya karne. Maxim atamba kutia kitumbua mchanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili, alafu inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Bingwa. Na nimemsikia Manara anasema mwiko kumuita msemaji wa Simba,
Sasa nataka kuitwa nani?
msemaji wa mabingwa wa nchi, eh?
Sio Tanzania.
Sio Tanzania. Sasa sijui kwake nchi na Tanzania tofauti ni nini?
Nimecheka kwa sababu tofauti kati ya nchi na Tanzania.
Haya, kombe la dunia zimebaki siku 23. Lakini Yanga sikio la kufa yashindwa kuichapa Rayon nyumbani. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mwingine aingia kuinoa Arsenal, ni nani huyo? Utaipata kwa kina habari iko ndani katika gazeti la Bingwa. Na Mama Diamond amfumua Mabeto, adai ataendelea kumchapa.
Unajua hiyo minong'ono imeanza kuwepo toka juzi. Sasa nilikuwa najiuliza hivi ni kweli, na kama kweli kwa nini?
Ne? Kweli nini yani?
Kwamba ni kweli mkong'oto ulikuwepo?
Yaani kwa maana mkongoto sio kwamba ni lugha ya picha tu.
Yani mkong'oto ulikuwepo kweli. Unajua swala la kupigwa na mama mkwe kaja kitu kingine. Anyways, it's all good.
Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa limeandika hapiti. Huyu ni Herrera afichua mbinu watakaotumia kumficha Hazard. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma. Na Arsenal wamtengia kitita kiungo Nice. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 9. Na mtoto njiti wa Silva atoka hospitalini. Habari iko katika ukurasa wa 23 gazeti la Bingwa. Ni haya tu ambayo tumekuandalia katika mapitio ya magazeti, tukiangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma magazeti ambayo yametufikia hapa.